Anaweza akakataa, lakini wewe uko tayari, unasema mimi nitafanya. Na wakati mwingine unaposema hivyo, wengine wanaweza kukushangaa kwamba huyu inakuweje, lakini Mungu amekupa uwezo ya kwamba uyafanye ya kiroho, uyafanye ya kimwili. Tukisema tunaomba, uko tayari kuingia kuomba. Tukisema tunatoa, Mungu anakupa tu, yani utoe, yani aushurumie. Wakati mwingine sio kwamba unavyo, hauna. Inawezekana ikawa ni senti ya mwisho, lakini ukatoa. Ni kwa nini? Iko nguvu Mungu amekupa ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kanisa likaelewa haya mambo ya kwamba pasipokuwa na nguvu hii kushindwa kutatokea. Pasipokuwa na nguvu hii watu mambo yataparanganyika. Kwa hiyo ni nguvu na uwezo wa kimungu. Nguvu hii mtu huipokea kutoka kwa Roho Mtakatifu au kwa Mungu mwenyewe, ndiye anayekupa uwezo. Nguvu ya Roho Mtakatifu, wapenzi, haisomewi kwenye chuo chochote. Hauwezi ukaenda chuoni kusomea namna ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, hapana. Mungu mwenyewe anakupa, inatoka mbinguni, lakini inategemea na wewe ukoje namna ya kuipokea nguvu. Kwa unatamani kutembea na Mungu kwa kiwango gani? Kwa Mungu anaweza akaachilia kwako. Kwa ni nguvu ambayo inatoka kwa Mungu mwenyewe, anawapa watu wake, anampa tofauti, anampa tofauti, anampa tofauti. Kwa kila mtu anakuwa na namna ya kwake ya kutenda ili kukamilisha mwili wa Kristo. Kwa mnapokutana kama kanisa la mahali pamoja, kila mtu na nguvu yake, mambo yanatembea na kwenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inatoka kwa Mungu kumsaidia mtu afanye jambo fulani, afanye jambo fulani kirahisi zaidi. Na wakati mwingine ile jambo mwanzoni ulikuwa hauliwezi, yaani ulikuwa huwezi kabisa,